Mwambie mambo itakuwa sawa. Kwa sababu Yesu anatawala. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyetuita ainuliwe. Aliyetuita ainuliwe. Anayetufanya ainuliwe. Anayetupangia mema apewe sifa. Nilitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo. Tangu zamani nilitangaza mambo yatakayotukia. Kusudio langu litatimia. Mimi nitatimiza nia yangu yote. Verse 11. Ninamuita tai wangu kutoka mashariki, ambaye atatimiza kusudi langu toka nchi ya mbali. Mimi nimesema na nitafanya. Mimi nimepanga nami nitatimiza. Siseme tena. Mimi ni mimi. Jamani, situsome hapo part B. Mimi 1 2 3 mimi.
Nimesema na nitafanya.
Aha.
Mimi nimepanga nami nitatimiza.
Hebu rudia tena.
Mimi nimesema na nitafanya.
Aha.
Mimi nimepanga nami nitatimiza.
Mara ya tatu ya mwisho.
Mimi nimesema na nitafanya.
Mimi nimepanga nami nitatimiza. Inua mkono wako, sema Bwana amesema na atafanya.
Bwana amesema na atafanya.
Bwana amepanga na atatimiza.
Bwana amepanga na atatimiza.
Bwana alibariki neno lake. Tumpe Bwana sadaka ya makofi na tuketi chini katika uwepo wa Bwana. The title of my message this afternoon is God's Purpose Will Stand. God's purpose will stand. Praise the Lord. Kusudi la Bwana litasimama. Tunapokuja kumalizia our theme as we come to the close of the month of July, God's divine perfection or divine perfection. In the first service tumehubiriwa very powerful message ambayo imeniguza sana. How to perfect ama to maintain divine perfection. And this afternoon I feel in my heart ya kwamba kuna makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu, na kuna mambo mengi Bwana ameyapanga na amesema yeye ndio amepanga atatimiza, yeye ndio amesema na atafanya. Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Mungu alinena na Isaya, Prophet Isaiah, when the children of Israel were in captivity, na anaongea na sauti ya upole kwa wana wa Israeli. Ni watu ambao wako katika utumwa na mambo si mazuri sana kwao. Ni kana kwamba wanaona mambo kwa umbali sana na hawajui kama chochote Mungu amesema, hawana uhakika ya kwamba atatimiza. Na Mungu ananena na Isaya wakati Israeli ama Juda walikuwa katika Babylon. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. This is the time the children of Israel were in captivity. They were in exile. Walikuwa pale Babylon katika miaka 70 wakiwa katika utumwa. Na katika hii chapter Mungu anafananisha Babyloni ambao haina nguvu na watu ambao na miungu ambao ni ya Baali ama mungu ambao ni ya kutengenezwa na mikono ya watu, na pia anakompea na nguvu zake. Can I hear a better amen? Powerless Babylon, powerless idols, miungu ambao ni miungu ya sanamu ambayo haina nguvu hata yoyote. Biblia inaziita Bel and Nebo katika mstari wa kwanza na wa pili. Praise the name of the living God. Na anasema ya kwamba while idols must be carried by people, ili miungu ya sanamu ifanye kazi lazima ibebwe na watu. Hivyo ndivyo Mungu anabeba watu wake. Can I get amen? Idols are carried by people. Lazima miungu ya sanamu Ibebwe na watu, ipelekwe mahali, iwekelewe ama isimamishwe. Hivyo ndivyo anakompea miungu ambayo inabebwa na watu. Yeye Mungu ndio anabeba watu, sisi hatumbebi. Siseme amen. It is God who carry us, not we who carry God. Idols are carried by men, but God carries and sustains his people. Sasa anaongea kwa lugha watu watakaoamini, watakaoielewa ya kwamba katika Babylon wao ni watumwa, katika Babylon wao wanateseka, lakini Mungu anasema I'll perfect my plan, nitatimiza utimilifu wangu lazima utafika. Na anasema na Isaya nabii akiambia Israeli ya kwamba kusudi langu lazima litatimia.
Amen.
Pungieni mkono kwa jina la Yesu. Idols must be carried by people. Miungu ya sanamu lazima ibebwe na watu, lakini Mungu anabeba watu wake. Hii chapter ina demonstrate God's absolute sovereignty over history and his ability to accomplish his redemptive plan. Kusudi la Mungu inaonyesha ya kwamba litasimama na wokovu wake utakuja kwa Israeli waliokuwa katika mateka. Hawatabebwa na miungu ya sanamu, ni Mungu mwenyewe atakaowabeba.
Amen.
Miungu ya sanamu kama hiyo ndio inabebwa na watu, yaweza kosa kutimiza wajibu wake, kwa sababu miungu ya sanamu ni sanamu za wanadamu na zimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Lakini Mungu anasema na Isaya akitia Israeli nguvu ya kwamba kusudi langu halitakatwa kama miungu ya Baali. Miungu ya sanamu inaweza kosa na haina uwezo wa kutimiza, kwa sababu ili iende mahali lazima ibebwe. Kana hiyo amen. Lakini Mungu anatubeba na kuombea kwa jina la Yesu. May God carry you to your perfection. May God carry you to your perfection. The purpose of God will stand. Praise the name of the Lord. Na kama ni Mungu anatubeba, inaweza onekana kana kwamba imekaa, kwa sababu Israeli walikaa Babylon miaka 70. Miungu ya sanamu ilikuwa inaonekana kana kwamba inafanya kazi, lakini it took long time for God to come. But meantime, hata kama walikuwa wanangojea Mungu, finally Mungu alikuja na wakaanza kuwatangazia, delay is not denial. Our God will finally come. Because God's purpose must stand. In perfection, the plan of God will stand. The purpose of God concerning your life and my life shall stand in Jesus' mighty name. Rudi katika mstari wa 10 na 10, 10, 10. Kiswahili, give us Swahili version. Hapa sasa ndio maneno iko. Alafu niongee dakika chache tuende nyumbani. Na haya ni maneno Mungu ananena kwa kinywa cha nabii Isaya. Anasema nyinyi sawa mko Babylon katika utumwa. Na mambo si mazuri sana. Kwa sababu katika utumwa you don't have enough freedom to do anything you want. Hamkuli tena mnataka. You are not exercising your authority the way you could desire. Praise the name of the Lord. Na anasema na Isaya kwa kinywa cha Mungu ambacho kinanena na Isaya mwenyewe. It is from God's mouth to Isaiah's ears to people ambao ni wana wa Israeli. Na Mungu anasema mstari wa 10, nilitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo. Nipungieni mkono.
Amen.
Wakati nilisoma hii andiko, I was moved. Nikasukumwa, nikasikia roho imeinuka. Bwana akanipa ufunuo, praise the Lord, ya kwamba Bwana anatangaza mwisho wetu katika mwanzo.
Amen.
Na ikifika perfection, Mungu is not just perfecting, he perfected. Can I get a Yeye ndio muumba wa mbingu na nchi. Yeye ndio muumba wa ulimwengu. Alitangaza mwisho wako kabla uzaliwe. Kusudi la Mungu kwako halitazuiliwa, lazima litasimama. Alitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo. Hivyo ndivyo anaambia Israeli kabla waende Babylon, alikuwa anajua mwisho wao, alikuwa anajua mwisho wao kabla wazaliwe, hata washikwe mateka na Nebukadneza, wapelekwe katika nchi ambayo ni mbaya.
Amen.
Mungu aliwajua.
Hallelujah.
Nimetuma adhuhuri ya leo kukuambia Mungu anakujua. Nimesema Mungu anakujua. Kusudi lake litasimama, halitazuiliwa. Shetani hana uwezo wa kuzuia mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Mungu alitangaza mambo yako ya mwisho tangu mwanzo,
Amen. Hallelujah.
na tangu zamani alitangaza mambo yatakayotokea. Kusudio lake litatimia. Mimi nitatimiza nia yangu yote. Praise the Lord. The purpose of God will stand. Anasema mimi nitatimiza nia yangu yote. The purpose of God in perfection. God will fulfill it in Jesus' name.
Amen.
Just a few things before we call it a day. 3 or 4 points ambazo zitatutia moyo. Labda naongelesha watu wako Babylon in quotes. Babylon is not a good place to enjoy. Babylon is a place of cry. Babylon is a place of sorrow. Babylon is a place that is not so free. You are not free to exercise everything. You cannot do anything you want in Babylon. But still in Babylon, God is still speaking. I say God is still speaking in your situation. Hata katika hali ngumu bado Bwana anasema, na anasema na sauti ambayo tunaweza isikia. It is so loud. Saa hii tunaweza kosa kujua venye mambo itamalizia, lakini amesema alitangaza mwisho tangu mwanzo,
Amen.
na tangu zamani alitangaza mambo yatakayotokea. Kusudio lake litatimia, yeye atatimiza nia yake yote.
Hallelujah.
3 points. God's promises cannot fail. God's promises cannot fail. Kusudio lake la kututimizia, kusudio lake la perfection katika maisha yetu, kwa sababu nilisema perfection, it is God fulfilling all his promises in our lives. Can I hear amen? Na Mungu alikuwa amesema na kinywa cha Ibrahim in the book of Genesis ya kwamba Israeli watashikwa mateka miaka 400 na wakaa huko muda mrefu, tena watarudi.
Amen.
Tena akaongea na kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba watashikwa mateka wapelekwe Babylon miaka 70. Na Mungu akasema na Yeremia, baada ya miaka 70 watarejeshwa kwao.
Amen.
Nimesema kuna urejesho.
Oh yes.
Nimesema kuna urejesho. Wakati wa perfection is the time of restoration. May God restore your life in the name of Jesus. May God restore your family in the name of Jesus. May God restore your job in the name of Jesus. May God restore your finances in the name of Jesus. May God restore your salvation and hope in the name of Jesus. God promises cannot fail. That's why anasema na Isaya, my purpose will stand.
Amen.
Yeye si kama miungu ya sanamu. Miungu ya sanamu inabebwa ipelekwe mahali ikae. Zingine tunaziona kwa Wahindi, zinapelekewa chakula, zinaoshwa, zinapanguzwa, zinapakwa mafuta. Lakini Biblia inasema miungu ya sanamu haiongei, haisikii, haijibu maombi.
Amen.
Praise the Lord. Na wanaotegemea miungu ya sanamu wote wataaibishwa.
Amina.
Wanaotegemea Wanaotegemea miungu mingine isipokuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wote wataingia katika haya, lakini wanaomtumainia Mungu hawataaibika.
Hallelujah.
Nimesema hawataaibika. When it comes to perfection, we shall not be disappointed. Praise the name of the Lord. Because God's promises cannot fail. It took God 70 years to fulfill his promises. Ambaye alikuwa ametangaza mwisho wao kutoka mwanzo, ambaye alikuwa ameshika kusudi lao kwenye maisha yao, ambaye alikuwa ametangaza maisha yao itakuwa mazuri kuliko mwanzo. Alikuwa ameshika mwisho kutoka mwanzo, alikusudia mema, hata baada ya kuteseka atawarejesha.
Amina.
So God promises in our lives cannot fail. Kuna mambo Mungu alikusudia kutoka mwanzo na akashika mwisho wetu wa KAG Baraka, akasema hii kusudi itafika. I tell you, God is not a man to lie. Whatever he said, he shall do. It is for a short time we are suffering. It is for a short time we are in Babylon. It is for a short time we are challenging these challenges. It is for a short time we are facing what we are facing right now. But the time is coming, declares the Lord, he shall settle and restore our lives.
Amen.
And that's a God I believe in. That's a God I trust in. That's a God I serve. That's a God who called me. That's a God who I pray to you. Is a God who holds the final word, holding the fast.
Oh, yes.
Point number 2. His purpose cannot be frustrated. God's purpose cannot be frustrated. You know, people can frustrate us. Praise the Lord. Watu wanaweza. What is frustration in Swahili? Wasomi. Frustration in Swahili means what? Huh? What is frustration?
Kejeli.
Huh? Frustration ni nini, Baba Frank? What is frustration? Wasomi, walimu.
Kejeli.
Kukejeli, huh? That's another one, another one. Belinda. Kukwazwa, huh? Mama Shiro. Kuachilia, kuvunja moyo, kuaibishwa, kuacha, Wanabuko. What is frustration? Have you ever been frustrated? Ushai frustratiwa na watu? Amen? But you know what? There is nobody who can frustrate God.
Oh, yes.
We can be frustrated by people. Tunaweza vunjwa moyo, tunaweza zuiliwa, lakini mpango wa Mungu hauwezi zuiliwa. Can I get a better amen? God's purpose cannot be frustrated. Hawezi tisha Mungu, hawezi zuia Mungu, hawezi fungia Mungu, hawezi muaibisha Mungu, hawezi vunja Mungu roho. Anasema na Isaya akinenea Israeli, watu ambao wako katika utumwa, ya kwamba his purpose cannot be frustrated. Hata watu wafunge milango, hata watu wafunge madirisha, atapitia juu. Can I hear amen? Watu wafunge milango, watu wafunge madirisha, atapitia juu.
Amen.
Ana njia zake za kupitia. Aliyetangaza mwisho wako kupitia mwanzo anakujua. Aliyetuita hapa miaka 15 imepita anatujua. Kusudi lake litatimia. Nimesema kusudi lake litatimia. When it comes to perfection, he is good to do it. He is God who will perfect our lives. Can I hear a better amen in the house? Number 3, his plans are always fulfilled.
Divine perfection. Na ukiondoa NIGN
His plans are always fulfilled.
inabaki na perfect. Kwa hivyo
Mipango yake lazima itatimizwa.
kama Mungu, divine perfection inaonyeshana divine ni umungu, perfection ni kitu kimefanya nini?
Pungieni mkono kwa jina la Yesu. His plans are always fulfilled. Mipango yake lazima, kwa sababu ya nini?
Kimekamilika.
Alitangaza mwisho kutoka mwanzo.
Kwa hivyo Mungu anakuja mahali
Hivyo ni kumaanisha Maisha wakicelebrate, wakijengea Mungu hekalu, hekalu limekamilika, wanaona Mungu, Mungu anawaona wakiwa wamezaana, wakiwa na watoto, wakiwa na mali, wakikula asali, wakikula nyama, wakifurahia maisha yao, wakimtumikia Mungu katika hekalu Suleimani aliyekuwa ameijenga, sasa imejengwa na Zerubabeli, na wao wameshughulika kuijenga hekalu, kwa sababu mpango wa Mungu hauwezi simamishwa.
Kwa mahali pamekamilika. Na on Sunday pastor akatuambia ya kwamba in second service alitusomea in the book of John na sorry, Job akatuambia ya kwamba kwa sababu Job alipitia katika mapito mengi na akapitia mapito magumu, Mungu alikuja kujidhihirisha katika maisha yake, na akatuambia ya kwamba kupitia yale mateso ambayo Job alipitia yalifanya atokee ile.
God's plan are always fulfilled. Mipango ya Mungu lazima itafika. When it comes to perfection, God knows how to perfect. God knows how to make everything come to pass.
Amen.
And that is a God we believe in, ambaye ameshika mwisho kutoka mwanzo. Hufai kuishi maisha ya kujihurumia. Praise the Lord. Hufai kuishi maisha ya kujihurumia. You have a God ambaye ameshika mwisho na ametangaza mwisho wako ni mzuri kama mwanzo bado haujaanza. Siseme amen. Na Mungu akisema ameshika, ametangaza mwisho. Praise the Lord. He has declared the end from the beginning. He is the Alpha and Omega. Mwanzo na mwisho. Can I hear amen? Wa maisha yako, wa imani yako, wa jamii yako, ya watoto wako, wa kazi yako, wa maisha yako, ana chochote kinakuhusu atakikamilisha. Nimesema chochote kinakuhusu atakikamilisha. Nimesema chochote kinakuhusu atakikamilisha. Pesa zako atakizikamilisha. Imani yako ataikamilisha. Maisha yako ataikamilisha. Biashara yako ataikamilisha. Hekima yako ataikamilisha. Praise the Lord. His plans are always fulfilled.
Amina.
That's why anasema in verse 10, I declare the end from beginning. Amen. Unajua sisi hata the next minute hatujui itakuwaje. Is it true? We don't. Hata saa 7 imebaki dakika 17. Even saa 7 hatujui kama vile itakuwa, Pastor Mercy. We don't. That's why we depend upon God for us to live. Na tunapoishi tunasema ni neema. Amen. Hatujui hata the next minute itakuwaje, lakini Mungu anajua chochote. Anasema I make known the end from the beginning. Yeye ndio anatujulisha mwisho wetu akishika mwanzo.
Amen.
Tunaweza simama kwa imani ya neno lake ambaye anashika mwisho akishika mwanzo.
Amina.
Amen. Ambaye anasema mambo yatakayokuja kama bado tuko, ambaye anaongea kuhusu miaka 70 ijayo, ambaye anajua miaka 100 kutoka sasa, ambaye anajua kesho tutakuwa wapi. Ameshika mwisho wetu na ameutangaza mwisho wetu utakuwa sawa.
Amina.
Amen. Inua mkono, sema mwisho wangu utakuwa sawa. Sema mwisho wangu utakuwa heri, kwa sababu Bwana ameutangaza. Kwa sababu Bwana ameutangaza. Sema tena, kwa sababu Bwana ameutangaza. Amen. Na kama Bwana ameutangaza, tunastahili kufurahia.
Amina.
Bwana ametangaza mwisho wako. In connection to perfection. Bwana ametangaza ya kwamba atatimiza. Praise the name of the Lord. Anasema I will do all my pleasure. Pleasure refers to God's delight or sovereign will. And God will accomplish everything that aligns with his holy purpose. Chochote kinatuhusu, Bwana atakikamilisha. Can I get a better amen? Nipungieni mkono kwa jina la Yesu.
Amina.
Chochote Mungu amepanga hakitazuiliwa. Nimesema hakitazuiliwa. Nimesema hakitazuiliwa. Nimesema hakitazuiliwa. Nimesema hakitazuiliwa. Haleluya! Chochote amepanga lazima kitatimizwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na anaongea na Israeli wakiwa mateka, kuwaonyesha nguvu zake zina uwezo wa kufanya chochote.
Amen.
Hebu tupe mstari wa 11 ninapomalizia. Hapa kuna maneno. Verse 11. Nipe Kiswahili, nipe Kiswahili tafadhali. Ninamuita tai wangu kutoka mashariki. Can I hear amen? Nataka usikie hii. It is very important. Ninamuita tai wangu kutoka mashariki ambaye atatimiza kusudi langu toka nchi ya mbali.
Amina.
Mimi nimesema na nitafanya. Mimi nimepanga nami nitatimiza.
Amina.
Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Si tunajua tai? Si we know an eagle? Do we know an eagle? Ni mnyama ambaye ana symbolize swiftness, power and aggressiveness. Kama ikifika ni tai kwa kukimbia, ako na mbio. Can I hear amen?
Amen.
Tai ako na mbio. Tai ako na nguvu. Tai ako na uwezo. Praise the name of the Lord. Anaambia Israeli, sikieni, ni mimi namuitaka tai wangu kutoka mashariki. Amen. Kutoka east namuita tai. Praise the name of the Lord. From the east I summon a bird of prey. From far off land, a man to fulfill my purpose. What I have said, that will I bring about. What I have planned, that will I do. Today being the third Sunday of the month of July, our month of divine perfection, nimetumwa kutangaza chochote kitahusika kutimiza wajibu wa Mungu kwenye maisha yetu kitakuja. Hata kama ni ndege, hata kama ni tai. Praise the Lord. Na anatumia mfano wa tai kuonyesha how fast, how quick he shall do it. Amen. How fast, how quick he shall do. Kwa sababu tai ni mnyama aliye na mbio. Praise the Lord. One characteristic of an eagle, akiwa 1,000 feet above the sea level, kule juu, anaonaga samaki akiwa kwa bahari.
Amen.
Si useme amen? Akiwa very far juu ya yale mawingu tunaona, amepewa eyesight. Macho ya tai ina nguvu sana ya kumulika samaki akiwa ndani ya maji,
Amen.
akiwa juu, na anakujaga kwa speed akispot samaki katikati ya bahari akiwa juu very far, anakujaga kwa mbio na hawezi kosea,
Amen. Hallelujah.
hawezi kosea. Anaispot akiwa mbali, miguu yake ikiwa na kucha zilizo wazi, anaiona akiwa 1,000 kilometers away, na anakuja kwa mbio ya kasi, anaichukua na haiwezi toroka, anaichukua inakuwa chakula. Sasa Mungu ananena na Israeli venye tai anafanyanga kazi kwa haraka. Mimi ndiye niliumba tai, naweza fanya haraka kuliko tai kutimiza wajibu wangu. Naweza kimbia kuliko ndege, naweza kuwa na nguvu kuliko ndege. Macho yangu inaona kuliko ya tai. Kusudi lako Bwana analiona, baraka yako Bwana anaiona, atakuelekeza penye baraka yako iko. Kusudi lako Bwana anaijua, hatakosea.
Anaonanga kifaranga ya kuku akiwa juu very far, na hawezi kosea kwa sababu speed limit ya tai is very high. It's like a twinkling of an eye. Alafu samaki anakuwa chakula, hata kama ako kwa maji hawezi jificha tai. Macho ya tai inaona sana, lakini mambo ya macho ya Mungu inaona zaidi. Nimesema macho ya Mungu inaona zaidi. Hata vitu zilizoko katika giza, macho ya Mungu inaona. Hata vitu zilizo mbali, macho ya Mungu inaona, inamulika, inaangaza.
Amen. Hallelujah.
Tunaweza tegemea Mungu aliyeumba tai. Tunaweza tegemea Mungu aliyefanya tai kuona sana. Macho yake inaona, macho yake inaona na inaona zaidi. Anayetangaza mwisho wako kama ameshika mwanzo. Yeye ndiyo Baba wetu, yeye ndiyo Mungu wetu, yeye ndiyo Baba wetu, tunaweza mtegemea.
Hallelujah.
Nipungie mkono kwa jina la Yesu. Tai ako na mbio. Sasa anaambia Israeli, vile tai anakuwaga na mbio kukimbia, mimi naweza kimbia sana kuliko tai, nitimize ahadi zangu kwenu. When it comes to perfection, his purpose cannot fail. He can move very fast in your life. Ha, mpaka wewe ushindwe venye Mungu amepita, amepitia wapi, amekujiaje, amenitembelea aje. He is so fast than the eagle. He is so fast than the eagle. Yeye ako na mbio kuliko mwewe, kuliko tai. Ako na nguvu. Hata kama Israeli wako Babylon, anaweza watoa kwa nguvu, anaweza watoa kwa mbio, anaweza watoa kwa fujo. Ikifika ni kusudi la Mungu halitapita. Kama amesema ni miaka 70, lazima iishe, na ikiisha atawatoa kwa kishindo, atawatoa kwa mbio, atawatoa kwa nguvu zake. Ana uwezo wa kututoa. Nimesema ana uwezo wa kututoa. Nimesema ana uwezo wa kututoa. Na amesemaje? Namuita tai wangu. Ni nani anamuita tai? Jamani, simnijibu. Ni nani anamuita tai? Ati ili atimize kusudi.
Hey.
Sijui kama unapata hii ufunuo. Anaweza muita tai atimize kusudi lake kwako. Alitumia tai wakati wa Elija. Jamani, wakati wa jana kiangazi, miaka 3.5 njaa ilikuwa imevunja mizizi, hakuna maji, hakuna chakula, lakini akamtuma tai
Amen.
na kutabiria kwa jina la Yesu. Si Bwana atume tai, si Bwana atume tai kutimiza wajibu wake. Alitumia tai na kuhukumu kupelekea Elija mkate na nyama kila siku asubuhi na jioni. Anasema anamuitaka tai wake kutoka mashariki.
Oh, yes.
Can I get amen? Kutoka mashariki is very far. He can command a raven for you. I say he can command a raven for you to fulfill his perfect work in your life. Ambaye atatimiza.
Lake toka nchi ya mbali. Amesema mimi nimesema na nitafanya, hata kama nitatumia tai, hata kama nitatumia kunguru, hata kama nitatumia mwanadamu. Wakati wa perfection ukifika, wakati ukifika, anaweza tumia chochote, anaweza tumia tai kutimiza kusudi lake.
Amina.
Na sasa naambia Mungu, God, use anything
Amen.
to perfect this ministry.
Amina.
Use any means to do what you can do. Use any person to bring along my blessing. Use foreigners. Use animals. Use birds.
Amen.
Kwa sababu anaweza amurisha ndege kutoka mashariki, kutoka nchi ya mbali, kutimiza kusudi la Mungu.
Amen.
Pungia mikono kwa jina la Yesu. He calls a bird of prey. Na amesema mimi nimesema na nitafanya.
Oh yes.
Amen. Mimi nimepanga na nitatimiza. Ni Mungu amesema, si pastor. Kama ni Mungu atafanya. Anaweza tumia tai, anaweza tumia Muislamu, anaweza tumia kafiri, anaweza tumia bishop, anaweza tumia archbishop, anaweza tumia mshirika, anaweza tumia mkora, anaweza tumia chochote kutimiza ahadi lake, kutimiza kusudi lake, kutimiza utimilifu wake.
Oh yes. Hallelujah.
Utimilifu wa Israeli ulikuwa bora wakati Mungu aliwatoa katika nchi ya Babylon. Psalmist anasema wakati Mungu alitoa mateka katika Babylon, tulikuwa kama watu tulikuwa tunaota mchana. Hii ndio nitafunga nayo. Tulikuwa kama watu tunaota, kwa sababu ilikuwa ngumu kwao. Ni siku gani Mungu atatimiza wajibu wake kwetu? Ndio tunasikiaga alisema, na alisema na Isaya, alisema na Danieli, alisema na Yeremia, alisema na manabii. Lakini ni siku gani hii ambayo itafika tuone Mungu akifanya vile alisema?
Amen.
Lakini wakati Mungu alitimiza, Biblia inasema we were like those people who are dreaming during the day.
Amen.
There's something God is doing in this church. I say under this anointing, there's something the Lord is doing in this church.
Hallelujah.
I feel it in my heart. Kuna watu watafikiria ni kuota, wanaota mchana. Wakija wapata hii kanisa ime overflow na watu wanakaa nje.
Amina. Hallelujah. Amen.
Wewe upige makofi kwa sababu huamini, lakini hata kama hutapiga, nimepiga ya roho kwa ajili yako.
Oh yes. Amen.
I believe for you, I believe for your sake. Kuna watu watakuwa wanaona kama ni kuota, wanaota mchana. Wakati wa perfection ukifika, it is like those people who are dreaming. Utajikuna ufikirie kama ni wewe, usikie kama ni drama, kama ni video. May God surprise you in the month of July. May God surprise you in the month of July. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I have spoken. I have purposed it. I'll also do it. I have spoken. I have purposed it. I'll also do it. God's ability to summon rulers to fulfill his purposes is still valid today. Mungu kuamuru wafalme ambao hawajaamini Mungu kama Cyrus in this chapter. Cyrus was a king na hakuwa amemwamini Mungu, hakuwa anajua Mungu, lakini alimtumia kutimiza kusudi lake.
Amen.
Nimesema Cyrus was a king.
And he was a wicked king, but God used Cyrus to fulfill his purpose. Hata kama hakuwa ameokoka, hata kama hakuwa anajua Mungu, Mungu anatumia Cyrus kama vile anaweza tumia ndege kuleta baraka kwa watu wake. May God use anything to perfect life. May God use anything or anybody to perfect this church. I finish because the time is over by quoting two quotes. God's purpose will stand.
Amen.
There are some people who quoted very encouraging quotes regarding God's promises. When God has spoken, no circumstance can silence his purpose.
Amen.
I repeat again. When God has spoken, no circumstance can silence his purpose. Wakati Mungu amesema, hakuna chochote kinaweza nyamazisha kusudi lake. Another quote as I finish. God never starts a story that he does not intend to finish. Mungu haanzi hadithi ambaye hana uwezo wa kumalizia. Chochote Mungu ameanza atamalizia. Chochote Mungu amekusudia atakikamilisha, kwa sababu anasema, anatangaza mwisho akishika mwanzo. Praise the Lord. Praise the Lord. I finish by saying the same God who planned your destiny has also planned your victory. The same God who planned your destiny has also planned your victory. Mungu ambaye alipanga mwisho wako, alipanga ushindi wako. Nimesema Mungu aliyepanga mwisho wako, alipanga ushindi wako. Ushindi wako uko. Mungu aliyepanga mwisho wako, alipanga mwisho na akapanga ushindi. Hakupanga mwisho akasahau na ushindi. Ushindi wako uko. Perfection yako iko. Purpose ya Mungu lazima itasimama kwenye maisha yako. Tusimame kwa jina la Yesu. Inua mikono zako tunapomaliza our second service with power. Just raise your hands. Anaamuru kunguru kutoka mbali kutimiza. Anaamuru Cyrus ambaye a wicked king to fulfill his purpose. Inua mikono zako above your heads.